Akili, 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 akili.
Tunapenda kucheza na kuimba, tunajifunza na tunacheza.
Akili, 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 akili.
Akili, akili.
Njoo tuimbe.
Akili, akili.
Njoo tucheze. Njoo tujifunze. Akili, akili. Njoo tucheze. Akili, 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 akili. Akili.
Leo ilikuwa siku nzuri sana. Na sasa jua limeshazama na ni wakati wa Akili kwenda kulala.
Vaa hili gauni Akili.
Asante mama. Mama, naomba kuvaa gauni lingine tafadhali.
Kwa nini? Hujalipenda hili?
Hapana, nikivaa linaniwasha.
Oh, sikujua hilo.
Basi naomba unirudishie hilo gauni ili nikutafutie ambalo
haliwashi.
Nimependa sana ulivyoomba kwa heshima Akili.
Ulisema asante ingawa hukutaka kuvaa hiyo nguo ya kulalia
kabla ya kuniambia kuwa inawasha.
Pia ukasema naomba pale uliponiomba nikupe nguo nyingine ya kuvaa.
Yaani umeongea kwa heshima kweli.
Ni muhimu sana kuwa na heshima pale unapozungumza na wengine. Kila mmoja anatakiwa kuwa na heshima kama wewe Akili.
Akili analala huku akikumbuka mama yake alichosema. Ni muhimu sana kuwa na heshima pale unapozungumza na wengine. Usiku mwema Akili. Akili, sasa umefika Lala Land.
Ah! Mambo Akili. Poa Happy Hippo. Pole kwa kugongwa na ndege yangu ya karatasi. Usijali, ni karatasi tu.
Akili, wewe ni hodari sana kwenye ukwepaji.
Asante Little Lion. Bush Baby hana furaha kwa sababu ndege yake haipai. Jamani Bush Baby, ndege yako ya karatasi haijapaa. Pole.
Haifurahishi kabisa.
Nina wazo. Unaonaje ukipuliza ndege yako kwa nguvu? Asante kwa wazo zuri Akili. Tulijaribu lakini hatukufanikiwa. Oh. Ehe, nina wazo lingine. Vipi kama ukijaribu kupanda mlimani halafu urushe ndege yako?
Asante Akili. Tulijaribu pia lakini haikuwezekana. Ila ni wazo zuri.
Oh jamani, mawazo yako yalikuwa mazuri sana Akili. Pia nimependa namna marafiki zako walivyoongea na wewe kwa heshima. Ingawa walikuwa wameshajaribu ulichosema, bado walikuacha umalize kuzungumza.
Pia walisema asante, mawazo yangu ni mazuri.
Ulijisikiaje waliposema hivyo?
Nilifurahi.
Vizuri sana. Hata wengine hujisikia furaha kama wewe pale wanapoheshimiwa. Kwa hiyo, tunatakiwa kuwaheshimu wengine siku zote.
Ninapokosea, nasema samahani. Ninapokosea, nasema samahani. Hiyo ni namna ya kuonesha heshima. Kuheshimu kila mtu ni lazima. Sasa, ndege zetu hazipai. Tunafanyaje?
Natamani tungeweza kupaa. Lakini tatizo ni kwamba tuna mikono na haiwezi kutusaidia kupaa.
Aha! Labda hizo karatasi sio nzuri kwa kutengenezea ndege. Tutafute karatasi nzuri. Ndiyo, Mama Bush Baby anatengeneza kadi.
Lazima atakuwa na karatasi nzuri za kutengenezea ndege.
Ndiyo, twendeni tukamwambia atupe karatasi.
Hapana Little Lion, hatumwambii tupe karatasi. Lazima tumuombe kwa heshima.
Ni kweli Akili. Unapohitaji kitu, ni vizuri kuomba kwa heshima. Unatakiwa kutumia maneno mazuri ambayo ni
tafadhali au samahani.
Vizuri. Na ukipewa kile ulichoomba unasemaje?
Asante.
Sawa kabisa.
Nimeelewa. Twendeni tukamuombe kwa heshima.
Shikamoo Mama Bush Baby.
Marhaba watoto wazuri. Mnaonekana mna furaha.
Ndiyo, tunataka kutengeneza ndege.
Oh, ndege. Vizuri.
Tunaweza kupata karatasi tutengenezee ndege tafadhali?
Ah, natamani ningewapatia karatasi, lakini nazitumia zote kutengeneza.
Zote? Huwezi kutupa karatasi chache tu kwa ajili ya ndege zetu?
Unatakiwa kusubiri mpaka mtu amalize kuongea. Kumbuka kuwa na heshima unapozungumza na watu.
Samahani Mama Bush Baby kwa kukukatisha.
Nimefurahi kuona kwamba mnakumbushana namna ya kuwa na heshima. Little Lion, kuomba msamaha ni njia mojawapo ya kuonesha heshima.
Nikiomba kitu nasema tafadhali, tafadhali, nasema tafadhali. Ukinipa kitu nasema asante, asante, nasema asante. Ninapokosea nasema samahani, samahani, nasema samahani.
Labda naweza nikawapa karatasi moja, angalau mtengeneze ndege moja. Mnaonaje?
Ndio!
Asante Mama Bush Baby.
Karibuni sana. Haya, mkacheze na ndege yenu salama eh? Kwaherini.
Kwaheri. Little Lion, hebu irushe tuone.
Sawa. Ngoja tuipulize kwanza. Wote kwa pamoja.
Ah, jamani, ndege yetu imedondokea nyumbani kwa Mzee Kobe. Tunafanyaje? Ndiyo, hilo ni wazo zuri Bush Baby. Twendeni tukamwombe Mzee Kobe ndege yetu. Shikamoo Mzee Kobe.
Marahaba watoto wazuri, nimefurahi kuwaona.
Samahani Mzee Kobe, ndege yetu imedondokea hapa.
Tunaomba tuitafute tafadhali.
Nyie ni watoto wenye heshima sana. Mnaweza kuitafuta, lakini nadhani nimekwisha ipata tayari. Hivi hii siyo ndege yenu kweli?
Jamani.
Poleni sana watoto, ndege yenu ilitumbukia kwenye hii bilauri. Haiwezi kuruka tena kwa sababu imeloa. Poleni sana watoto.
Sawa.
Poleni sana.
Asante Mzee Kobe.
Kwa nini mnahuzunika? Najua ndege yenu haiwezi kupaa tena, lakini nyie mnaweza kupaa.
Hatuna mabawa.
Najua. Ndio maana nimetumia muda wangu mwingi kutengeneza kitu kinachoweza kutufanya wote tupae hata kama hatuna mabawa.
Kitu gani hicho?
Ninaita ndege kubwa ya karatasi.
Ah, safi. Tunakwenda kupaa kwenye ndege kubwa ya karatasi.
Ndege kubwa ya karatasi.
Hiyo ndiyo maana yake sasa. Tupandeni jamani.
Ndio!
Tunapaa!
Akili. Akili.
Mama ananiita, ngoja niende. Asante sana Mzee Kobe, tumefurahia sana.
Akili.
Nafurahi kusikia hivyo. Tutaonana tena siku nyingine. Kwaheri.
Kwa heri.
Akili, Akili.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu.
Akili, una heshima sana. Ukiamka asubuhi ni vizuri kuwasalimia wazazi kwanza.
Haya mwanangu, kuna vitu vitamu sana vinakungojea. Nenda kapige mswaki alafu uje kunywa chai.
Tuimbe nyimbo zetu.
Tuimbe.
Tucheze.
Ninapokosea nasema samahani. Ninapokosea nasema samahani. Hiyo ni namna ya kuonesha heshima. Kuheshimu kila mtu ni lazima. Ukinipa kitu nasema asante. Ukinipa kitu nasema asante. Hiyo ni namna ya kuonesha heshima. Kuheshimu kila mtu ni lazima. Mtu akiongea na mwacha amalize. Mtu akiongea na mwacha amalize. Hiyo ni namna ya kuonesha heshima. Kuheshimu kila mtu ni lazima. Unaniheshimu, ninakuheshimu. Unaniheshimu, ninakuheshimu. Unaniheshimu, ninakuheshimu. Kuheshimu kila mtu ni lazima. Unaniheshimu, ninakuheshimu. Unaniheshimu, ninakuheshimu. Unaniheshimu, ninakuheshimu. Kuheshimu kila mtu ni lazima. Muda wa kucheza, tujifunze kwa kucheza. Tucheze kwa pamoja.
Mambo rafiki zangu, katika mchezo wetu wa leo tutajifunza maneno ya heshima tunayoweza kutumia tunapozungumza na rafiki zetu au watu wazima. Mchezo wetu wa leo unatokea Rwanda.
Katika mchezo huu tunakwenda kujifunza namna ya kutengeneza boti. Uko tayari? Watoto mnaotutazama, mnaweza kutengeneza pia. Tunachohitaji ni karatasi. Hii itakuwa karatasi yako na hii itakuwa karatasi yangu. Karatasi ni ya rangi gani?
Nyeupe.
Nyeupe? Safi sana. Kisha tunakwenda kuigeuza juu kama hivi. Kisha tunaikunja hatua kwa hatua. Hakikisha ncha zinakutana. Kuwa makini. Hakikisha ncha hii inakutana na hii.
Watoto mnaotutazama, ni neno gani la heshima utakalolitumia pale unapohitaji msaada? Je, ni tafadhali au asante? Safi sana. Ni tafadhali. Kuomba msaada tunasema tafadhali nisaidie. Haya, tuendelee na mchezo wetu.
Na hapa tayari tuna karatasi yetu. Hili ni umbo gani?
Ni mstatili.
Mstatili! Umepatia! Tunakwenda kukunja karatasi yetu tena kama hivi. Safi sana!
Watoto mnaotutazama, ni neno gani la heshima utakalolitumia baada ya rafiki au mtu mzima kukupa msaada? Je, ni samahani au asante? Safi sana.
Ni asante. Ukishapata msaada unaweza kusema asante kwa kunisaidia.
Kama hivi. Unapatia, tuna karatasi zinazofanana. Kisha tunaikunjua kama hivi. Kisha tunakunja huu upande kama hivi. Aha, hivyo hivyo. Kama hivyo. Alafu tunaigeuza juu chini. Tunachukua hii na kisha kuikunja kama hivi. Ikunje vizuri kisha pitisha vidole vyako kutoka hapa hadi hapa. Ikandamize kama hivi. Kisha tunaikunjua kama hivi. Unaona? Zinafanana. Kisha kunja hii chini. Kisha tunaigeuza juu kama hivi. Tunakwenda kwenye ncha hii pia. Tunaishusha chini.
Watoto mnaotutazama, ni neno gani la heshima utakalolitumia ukitaka kuuliza swali? Je, ni samahani au tafadhali? Safi sana. Ni samahani. Ukitaka kuuliza swali, unaweza kusema samahani, ninafanya kwa usahihi.
Kisha tunaileta huku na kuikunja chini pia kutengeneza pembe tatu ndogo. Safi, safi, safi sana. Kisha tunaileta hii sehemu. Unaweza kushikilia hapa. Tunaikunja kama hivi. Safi, safi. Ikaze kabisa. Ndiyo, safi. Tuna umbo gani hapo?
Pembe tatu.
Ndiyo, tuna pembe tatu. Tunahakikisha tunatengeneza kitu kama mfuko hivi. Tunakandamiza chini kama hivi. Shikilia karatasi yako kama hivi na kisha tunakwenda kuishika hapa. Halafu taratibu tunaifungua, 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 tunaifungua. Halafu ufanye hivi. Safi, safi! Umefanya vizuri sana. Nipe tano. Tumeweza. Tunakwenda kuweka boti zetu kwenye maji. Unataka kuweka boti yako? Kama hivi. Safi! Boti zetu zinaelea. Nipe tano. Tumeweza!
Pamoja tujifunze jinsi ya kutunza afya zetu.
Mama, ninaweza kwenda kucheza?
Sawa, lakini una nini kinywani?
Bururi.
Jamani, Akili mwanangu. Haya, tema.
Tu.
Si salama kuweka vitu ambavyo si chakula kinywani.
Kwa nini, mama?
Kwa sababu vitu kama vitu vya kuchezea, sarafu, shanga na hata mahindi na maharage mabichi yanaweza kukukaba kooni na kukufanya ukose pumzi.
Aha.
Unajua nini Akili? Tucheze mchezo niliokuwa nacheza na mama yangu nilipokuwa mdogo kama wewe.
Sawa.
Mchezo huu unaitwa chupa ya kuweka vitu vya kutoweka kinywani. Haya, chukua hii.
Ni ya nini, mama?
Hii ni kwa ajili ya mimi na wewe kuzunguka ndani ya nyumba tukiwa tunaimba na kukusanya vitu vyote tusivyotakiwa kuweka kinywani. Uko tayari?
Ndiyo, niko tayari.
Sarafu kinywani, tusiweke sarafu kinywani. Kuna vitu vingi vizuri vya kuchezea, ila kumbuka usiviweke kinywani. Kama si chakula usikiweke kinywani. Kama si chakula usikiweke kinywani.
Gari!
Ndiyo, gari. Kama si chakula usiweke kinywani. Kama si chakula usiweke kinywani. Kuna vitu vingi vizuri vya kuchezea, ila kumbuka usiviweke kinywani. Kama si chakula usikiweke kinywani.
Mahindi!
Ndiyo, mahindi ambayo hayajapikwa. Tusiweke mahindi mabichi kinywani. Tusiweke mahindi mabichi kinywani. Safi, uko vizuri kwenye kukusanya vitu Akili. Nadhani inatosha kwa leo.
Sawa, nimefurahia sana mama.
Nimefurahia pia mwanangu. Haya, unaweza kwenda kucheza na rafiki zako.
Sawa mama.
Hakikisha hauweki vitu ambavyo si chakula kinywani.
Sitoweka mama kwa sababu si salama.
Akili, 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 akili. Little lion, little lion, little lion, little lion. Happy, happy hippo, happy, happy hippo, happy, happy hippo, happy, happy hippo. Bush baby, bush baby, bush baby, bush baby. Hello. Hello, friends.
Hello. Hello, Akili.